Vipi mwana FPL, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha FPL Swahili kupitia Raha Media. Na kama unavyoona niko mazingira tofauti kidogo baada ya kutoka kwenda Cairo kuangalia Simba kidogo wakifanya mambo yao. Hatujarudi na ushindi lakini goli la ugenini limetuangusha, lakini nikasema niweze kuwapatia results za game week 9, mambo yalivyokuwa katika game week 9. Watu waliweza kupata pointi za kutosha. Pointi zimekuwa ni nyingi. Watu walikuwa wanajiuliza tumcaptain nani kati ya Mohamed Salah na Erling Haaland. Erling Haaland katupia goli moja, lakini Mohamed Salah katupia goli mbili na akapata na clean sheet. Kwa hiyo kidogo pointi zake zikashoot zikaenda mbali sana. Kwa wale wote waliokuwa wamemcaptain Mohamed Salah, basi naamini ni watu wenye furaha kubwa. Mimi kidogo bana, ni weekend hii kitu ambacho kimenikwaza ni Udogie kutoka dakika ya 55. Zikibaki dakika 5 tu aweze kuchukua na pointi zake za clean sheet, aweze kuchukua pointi kwa aongeze pointi nyingine moja, kwa sababu tayari anakuwa amefikisha dakika 60. Kwa hiyo nimepoteza pointi kama tano hivi za muhimu. Hivi vitu wakati mwingine vinaumiza yani mtima. Mtima unapata tabu. Ijapokuwa nimeweza kuscore pointi 89 katika game week hii na nikiwa nimetake minus 4 kwenye transfer, ina maana hapa kiuhalisia nina pointi 85, lakini hizi pointi 85 zimenisababisha mimi niweze kupata green arrow na nimepanda juu kwa hatua nyingi kidogo, na kama nilivyokuwa nimewaambia hapo awali kwamba game za mwanzo kabisa mimi sikufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi natafuta njia madhubuti za kuweza kurudi on top. Niweze kukamata kukimbizana na wale watu ambao wako on top katika FPL Swahili mpaka sasa. Kikosi changu, golini nilienda na Areola lakini aliweza kupata pointi moja. Nyuma nilikuwa na Dan Burn alichukua pointi zake sita, clean sheet pale kutoka Newcastle, lakini nilikuwa na Udogie ambaye aliondoka na pointi moja japo Spurs walishinda na wakapata na clean sheet. Yeye alipata pointi moja kwa sababu alitoka kabla ya dakika 60. Gabriel pia aliondoka na pointi moja. Hawa Arsenal wakitoka draw na Chelsea ya goli 2-2. Katikati pale katika midfield nilikuwa na Pedro Neto, nilikuwa na Maddison ambaye alichukua pointi 9, Neto akichukua pointi 4. Nilikuwa na Diaby ambaye alichukua pointi 2, na Mohamed Salah ambaye alichukua pointi zake 16, lakini kwa sababu nilimcaptain akawa amenipa pointi 32. Lakini pia nilikuwa na Son Heung-min ambaye alipata goli na assist na kuweza kuweka kibindoni pointi 14. Mbele kabisa nilimweka Ollie Watkins lakini akiwa na Erling Haaland ambaye Haaland ameweza kupata goli moja nyumbani. Bado watu wengi wamekuwa wakimuondoa katika timu zao, ninawaelewa, ikiwemo moja ya watu ambao walifanya vizuri sana katika game week 9 ni moja ya watu ambao pia hawakumtumia Erling Haaland katika vikosi vyao. Kwenye FPL Swahili hapa mtu ambaye aliweza kufanya vizuri kabisa na kuto kumtumia Erling Haaland, yeye anakwenda kwa jina la huyu anakwenda kwa jina gani pale? Anakwenda kwa jina gani pale? Anaenda kwa jina la Suleiman. Huyu ni Suleiman Blue. Huyu bana alipata pointi zake 110. Katika pointi zake 110, striker wake alikuwa ni Ollie Watkins pamoja na Julian Alvarez kutoka Man City, ambaye Alvarez alipata pointi 9, Watkins akachukua pointi 11, kwa juu tu pale on top alikuwa na pointi 20. Mohamed Salah ndo alikuwa kapteni wake ambaye alikuwa na pointi 32, lakini alikuwa na Mbeumo, alikuwa na Maddison, alikuwa na Son Heung-min pamoja na Diaby. Nyuma akiwa na Matty Cash, Kieran Trippier lakini na Pedro Porro. Pedro Porro aliweza kumaliza dakika 90 Katika game hii. Kwa hiyo yeye akaondoka na pointi zake sita zikiwemo nne za clean sheet, lakini nyuma golini alikuwa na tana. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye mimi nilipenda kikosi chake kwa sababu ameweza kupata pointi nyingi, pointi 110, lakini katika hizo pointi 110 yeye hakutumia chip yoyote. Kwa ni wachezaji wake ndio wamempa pointi 110, lakini katika wachezaji hawa alionao Erling Haaland hayumo. Kwa hiyo hawa ni mmoja wale watu wabishi ambao wanatuonyesha kwamba inawezekana kufanya vizuri na ukiwa hauna Erling Haaland. Kwa hiyo tunavyoona hapa ni vitu ambavyo ni vizuri kabisa vinaendelea kutokea kwa watu wa FPL Swahili, na mpaka sasa mambo yanaendelea kwa mazuri. Mwezi Oktoba unataradadi na on top pale bado yupo Bakari Swedi. Bakari Swedi yeye au Freedom, timu yake inaitwa Freedom, alichukua pointi 98 katika game hii, kwa hiyo ana pointi 200 pale on top. Kwa mpaka sasa bado hajatolewa. Kuna mtu amekuja juu hapo ana pointi 198 na anajiita Kilimanjaro Rangers. Yeye jina lake ni Jafari Kisaka. Huyu bwana yeye alipata pointi 99 kwa akasogea juu pale akawa na pointi 198. Kwa hiyo tunaona kabisa mchuano bado ni mkali pale FPL Swahili, lakini tuendelee kuangalia nini kitatokea katika game week chache zilizobaki kwa ajili ya kufunga ya mwezi huu wa 10 katika mwaka 2023. Lakini tutakapokwenda mwezi Novemba, basi kutakuwa kuna zawadi kemkem na tutakuja kuzitangaza hapa hapa. Lakini mwezi huu, mwezi wa 10, kama tulivyosema hapo awali, mshindi wa kwanza atachukua trophy, lakini atachukua na kitita cha shilingi 50,000. Alafu mshindi wa pili atachukua jezi na mshindi wa tatu atapata jezi. Tuendelee kuwasiliana jamani, FPL Swahili, mambo ni mazuri, na tuendelee kuwaambia watu kwamba jamani, zawadi zenu mwende mkazichukue. Hilo ndio jambo ambalo linahitajika. Mpaka kipindi kijacho, nikutakie maandalizi mema kwa ajili ya game week 10.